Kwa majina naitwa Salma Mussa Kasanzu, currently ni katibu wa Baraza la Wanawake wa CHADEMA mkoa wa Mwanza, lakini leo hii nimeweza kurejesha fomu yangu ya kutia nia kugombea makamu mwenyekiti wa Baraza la Wanawake CHADEMA Taifa. Nia na madhumuni ni kuendeleza malengo ya baraza letu yale yaliyopo ili kuweza kufikia malengo yaliyokusudiwa. Moja ya malengo yaliyopo ya baraza letu ni kuhakikisha tunahamasisha wanawake wengi wajitokeze kujiinvolve kwenye masuala mazima ya siasa na especially ngazi za maamuzi. Lakini wanawake hawa kwa miongo tofauti tofauti wamekuwa wakirudi nyuma na kuogopa kujitokeza kwenye masuala mazima ya siasa. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa kata BAWACHA, nimeshakuwa katibu mwenezi wa Baraza la Wanawake wilaya, na sasa ni katibu wa BAWACHA mkoa wa Mwanza. Sasa changamoto ninazoziona ambazo zinawafanya wanawake waweze kurudi nyuma kwenye masuala mazima ya kisiasa ni ile hali ya kuhofia maisha yao. Hali ya kisiasa nchini inawafanya wapate hofu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwepo wanawake wengi ambao ni superior, wanaweza wakaonyesha njia na mwamko wa hali ya kisiasa kwa wanawake hawa. Hiyo ndio moja ya kubwa kabisa iliyoweza kunifanya mimi niweze kugombea nafasi hii, niweze kutia nia kugombea nafasi hii ya makamu mwenyekiti wa Baraza la Wanawake Taifa. Na nyingine zaidi zaidi ambayo imenisukuma ni hali ya kisiasa tulionayo nchini kwa sasa. Hali ya kisiasa iliyopo nchini kwa sasa si haina nia nzuri, na especially kwa sisi opposition parties, vyama vya upinzani. Tumekuwa tukikandamizwa, demokrasia haipo. Nyinyi wenyewe ni mashahidi kwa awamu mbili sasa za uchaguzi, mambo yanaenda ndivyo sivyo, kiukweli yanatia hasira. Sasa tukiendelea kukaa huku chini sisi wanawake tukabaki tunaangalia mambo ambavyo yanaenda ndivyo sivyo, na tukabaki kunyamaza kimya tukaogopa, hii haitoleta tija. Isitoshe wanawake sisi ndio waga wahanga wakubwa wa mambo yoyote yanayo, maamuzi yoyote na issues zote za kisiasa zinazoamuliwa katika nchi hii. Mimi kama Salma nimeweza kuwa mwanaharakati wa haki za binadamu kwa muda mrefu na nimewiwa kuweza kugombea nafasi hii ili niweze nikatie nguvu pale juu kwa kushirikiana na wenzangu, kama chama changu kitanipa ridhaa hii na nikachaguliwa, nikatie nguvu na hamasa kuweza kulisukuma especially kufikia haya malengo yetu ya no reform no election, tuweze kuyafikia 2025 Oktoba, ni kesho kutwa tu, tuweze kuyafikia, tuweze kuingia katika uchaguzi tukiwa na tume huru ya uchaguzi na ikibidi hata katiba mpya. Nawashukuru sana wanawake wenzangu, nikipewa ridhaa ya kugombea nafasi hii naomba mniunge mkono. Wanawake tunaweza. Asanteni sana.
BMG, pamoja daima.